Mwalimu Malale, karibu sana.
Asante.
Wanahabari wa Tanzania kwa ujumla wanakutazama hivi sasa, natamani kusikia kwako namna ambavyo kikosi chako kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Shukrani. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeingia hapa ni wazima na kikosi changu chote, na tumefanya ni maandalizi yetu vizuri ni kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo Mbeya City hadi muda huu tupo zetu ni okay zaidi kwa kupambana na nani ni Azam FC.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Swali la kwanza.
Naam, naitwa Lazar Mkibwa kutokea TBC. Coach, hongereni kwanza kwa kupanda daraja kama Mbeya City, lakini pia kama coach pamoja na wachezaji wako pamoja na technical staff, mmejipangaje kuhimili ushindani wa NBC Premier League msimu huu?
Okay. Jambo la kwanza, Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mbeya City imejipanga vizuri zaidi. Bila shaka kama uliangalia hata ni mchezo wetu wa mwanzo tumeanza ni kwa mguu mzuri. Kwa hiyo wananchi, yani timu ya Mbeya City, staff ya Mbeya City imejipanga zaidi, yani kuwapa raha, yani sio wana Mbeya tu, ni Watanzania wote.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na Azam ambayo imesajili wachezaji wengi wenye uzoefu, lakini pia ina mwalimu mpya na nyie ndio mnakwenda kukutana na Azam ambayo ina mwalimu mpya, ina wachezaji wapya, lakini pia nyie ndio mmepanda kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena kwenye ligi kuu. Pengine pressure kwa wachezaji wako, kitu gani ambacho mmekiandaa hasa kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya mchezo mzuri na kuweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Uhuru?
Okay. Labda niongelee tu kwa Mbeya City sio timu ndogo. Mbeya City ni timu kubwa, alafu na timu zoefu ndani ya ligi hii. Lakini vile vile ukiangalia hata mimi sio mgeni wa hii ligi. Kwa hiyo naiheshimu zaidi ni Azam FC, ni timu nzuri, ina walimu wazuri, imesajili vizuri zaidi na waheshimu. Lakini kwa game ya kesho hatumuhofii Azam. Sisi Mbeya City tumejipanga zaidi kwenye mchezo wa kesho kuondoka na point 3 tu.
Sawa, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Mwalimu, tukienda kurejea mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate wa kwanza ligi kuu NBC, tumeona timu yako ikiwa inacheza vizuri sana kwenye eneo la juu na kutengeneza nafasi nyingi. Pasi na hivyo umeshindwa kutumia nafasi zile na kubadilisha kuwa magoli. Unakwenda kucheza dhidi ya Azam FC mchezo wa pili wa ligi kuu mkiwa away tena. Je, tutegemee kwenye ufanisi wa matumizi ya nafasi ambazo mlikuwa mkizitengeneza kama mchezo uliopita kuibuka washindi?
Yani niongee tu, niwe ni mkweli zaidi. Mechi ni ya Fountain Gate huwezi kulinganisha na game ni ya Azam. Tumeelewana nafikiri. Tumejipanga ni kwa ajili ya Azam. Yani ile mechi ya Fountain Gate ndio tayari imeshakwisha. Sisi ni akili zetu muda huu, yani ni kupambana na timu bora nchi. Yani ujue sisi hatupendagi kuongea ni ukweli zaidi. Lakini timu ni Azam, ni timu bora, ni timu nzuri, ina kila design. Afu ukiangalia hii hapa game imezidi ugumu zaidi ni kwa sababu sisi hii hapa ni mechi yetu ni away. Sasa ndio maana nimekuambia mwanzo ile mechi ya mwanzo na mechi inayofuata yani tofauti zaidi kusema ukweli.
Labda tukirejea mchezo ambao mlishacheza na Azam ukiwa kama mwalimu huko nyuma, kwa mchezo wa mashindano, unakwenda kucheza na Azam kwenye ligi kuu NBC. Ni funzo gani ulipata ama ni funzo gani utachukua kuelekea kwa mchezo huu wa ligi kuu NBC? Kutumia madhaifu ya Azam na kutambua ubora wao Azam.
Umeniuliza swali gumu, lakini ni kiujumla niongee tu, siwezi kutoa siri ya kambi hapa ilipo, lakini sisi kama Mbeya City tumejipanga ni kwa mechi ya kesho kuwakabili ni wapinzani wetu bora ni Azam FC.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Okay, nashukuru, asante.
Sasa unaweza kumpiga maoni ya heshima Azam FC. Ni timu kubwa, lakini wao wapo tayari kuondoka na alama tatu dhidi ya Azam FC hiyo kesho. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye mchezaji Eliud Ambokile naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake wapo tayari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Eliud, karibu na zungumza na wanahabari na wanatutazama hivi sasa.
Asante. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha hapa salama.
Nipo hapa kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Ingawa mechi haitakuwa rahisi, lakini sisi kama Mbeya City tunaheshimu Azam. Tunajua kesho tutapambana nao, tuhakikishe tunapata pointi tatu.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji.
Naam, Eliud, hongera sana kwa kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa misimu kadhaa. Kwa msimu huu tutarajie kama wachezaji mmejipangaje kuilinda hadhi ya Mbeya City kubakia kwenye ligi kuu ya NBC?
Tiketi namba 51 tairi namba 3.
Kama wachezaji tumejipanga vizuri. Ligi haitakuwa rahisi, lakini kama wachezaji asilimia kubwa na wachezaji asilimia kubwa wote wako tayari kwa ajili ya kupambana msimu huu ambao utakuwa ni mgumu, lakini kwa sisi wachezaji wa Mbeya City tuko tayari. Tunajua kabisa tutafuata maelekezo ya mwalimu na maelekezo ya viongozi kuhakikisha timu ya watu tunaweka katika sehemu salama.
Swali la pili kwa mchezaji.
Mnakwenda kucheza na Azam FC. Mara yenu ya mwisho kutumia vizuri uwanja wa Azam Complex Chamazi, mlikwenda kuondosha Azam FC kwa mikwaju ya penalty kwenye kombe la shirikisho la Tanzania. Pengine labda kwa msimu huu mnaporejea tena kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi, tutarajie ubora ambao mliuonesha dhidi ya Azam FC ama ni matarajio ya namna gani haswa kama wachezaji mnazungumza kuendeleza kuweka rekodi ambayo ilishafanywa na baadhi ya wachezaji waliokuwepo ndani ya kiwanja cha Azam Complex?
Kwanza niseme sisi kwanza hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini kwa mechi zilizopita siwezi kuzungumza sana na mechi zilishapita, lakini sisi focus yetu ni mechi ya kesho. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu tupo na mwalimu imara sana, Malala 50, ametufundisha vitu ambavyo tunajua kabisa mechi ya kesho itatusaidia kupata pointi tatu.
Tiketi namba 71 maulizo namba 3.
Kwa hiyo tupo tayari na tunamsikiliza muda wote, na imani kesho mashabiki waje kushuhudia mechi nzuri, washuhudie na timu yao kupata pointi tatu.
Mwisho kabisa, Eliud, zungumza na mashabiki wa Mbeya City, waeleze namna ambavyo mnawahitaji kuelekea mchezo wa kesho, kuwepo uwanjani, kuwaombea dua, kuwatazama kupitia Azam TV, kuwasikiliza kupitia TBC.
Kwanza mimi niwakaribishe mashabiki wote waliopo jiji la Dar es Salaam hapa, pia nje ya jiji hili, wa Mbeya City waweze kujumuika na sisi, waje kuisupport timu yao, na timu yao ndio hii hapa. Hamna timu nyingine, kwa waje kuisupport, waipe morali ya juu ili tuweze kupata pointi tatu kesho.
Shukrani sana.